MZARAMO, moja kwa moja nikurejeshe wakati Kapombe amerejea kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Simba.
Hey.
Aliweza kutoa ya moyoni kwamba akiweza kulalamika kwamba alikuwa na majeruhi atakuwa muongo, kwa sababu alikuwa akienda hospitali aoni majeraha, madaktari wamejaribu kutafuta tatizo au alioni. Kunani ndani ya Simba? Kapombe anarudi, Mwenda anaumia.
Unaweza kusema ndani ya Simba kumbe timu ya taifa. Unakumbuka nani timu ya taifa kuna kipindi namba 2 aliachwa Kibwana Shomari na akaachwa Shomari Kapombe akachukuliwa nani yule Mwita Ngereza. Au unakumbuka? Sasa unavyoona hivyo kuna kote kote, inawezekana kuwa huku au kunawezekana huku upande wa pili wa wenzetu. Ina maana kwenye kumpiga mtu ambaye anafanya vizuri, kwa sababu unajua Kapombe alikuwa anapostiwa kafu. Sasa ile kwa wachezaji wengine kwao ni huzuni, mtu hajawahi hata sio ile anapostiwa video yake ya kupiga cross, picha tu ya sura yake haijapostiwa. Sasa huu unakuwa ni mtihani mwingine, roho yake inakunja. Sasa ili inyooke kumfanya yule kumuumiza. Kwa hiyo mtoto wa watu kahangaika mahospitali yote, anaona haumwi, lakini akahangaika tena, Mungu kamjalia, yuko uwanjani sasa hivi kaja kucheza mpira.
Lakini haya mambo yapo.
Haya mambo yapo. Cross ndizi sasa hivi tunazisubiria. Tunashukuru amepona, basi mambo yanakwenda.
Lakini Simba imekuwa kama tia maji tia maji sana. Simba imeonekana sio ile Simba ambayo wengi walikuwa wanaitazamia kwamba itarejea ndani ya msimu huu. Kunani Simba?
Simba labda tuseme kabisa, maana tukikuwa tunakaa kaa na tunaficha ficha tunakuwa tunaficha maradhi. Maana inafikia hatua sasa wanaweza mashabiki wangu mimi wanakupigia simu, ukituma kitu umepost, umesifia kitu, wanakuambia wewe utakuwa unapewa hela. Hawakioni kile kinachotakiwa kwa Simba. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa sana ambayo Afrika nzima inajulikana. Simba ndo klabu namba 1 ngumu hapa Tanzania. Ili halina kificho. Akiwakilisha vizuri kimataifa, unaona klabu zote wanajua ukikutana na Simba mtihani, lakini wakikutana na nyingine wanakuja kujaribu kukaza. Yaani ndio jambo liko hivyo. Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa sana, lakini viongozi wetu wamejisahau. Labda wametuona sie tunawasifia sana, na siku zote wahenga wanakwambia unaposifia sana, yani ukimsifia mgema tembo utia maji. Kwa hiyo hizi sifa hizi tutafika nazo wapi? Tuwe tunawasifia tu. Kweli tunajua viongozi wetu ni watu wa mpira. Viongozi wetu ni watu wa mpira sana, lakini tunashangaa wamepatwa na nini? Yaani wamepatwa na nini? Mbona mwaka jana, mwaka huu hatuwaoni? Tumetoka mwaka ule uloisha, tulikuwa na tatizo la striker. Lakini tumekuja mwisho tukaondoka na Mugalu na Kagere. Tumeondoka nao kule chini ya kocha. Lakini tukaja tukasajili mzungu. Lakini wakati tunamkaa tunamwangalia Mugalu kumwacha, Kagere kumwacha, tumeangalia mbadala ni gani? Mbadala unaona mzungu. Kuna huku Habibu Kyombo. Kiukweli kabisa katika mastreka wetu wa Tanzania bado hatuwaoni. Labda unaweza kusema labda kwa George Mpole kwa kuwa katuonyesha kitu, lakini umemuona Sopu kaingia, alikuwa anafanya kitu. Tunajiuliza, je, Simba walishindwa kumsajili basi hata George Mpole kaonyesha kitu, unamuona anaweza kukaa na mali. Lakini tumekaa tunarudi Simba ile ya Pastori Atanasi. Unaenda kimataifa umtegemee Pastori Atanasi, na viongozi kana kwamba hawajui. Tunakwenda hivyo, tumemwacha Mugalu huko anatupia. Mugalu alikuwa anakosa tu, alikuwa na gumbizi la kukosa magoli, lakini sio alikuwa mbaya uwanjani. Mugalu alikuwa anasumbua mabeki, ana receive mali, kila mtu anajua. Lakini tulivyoona hatujapata mbadala, kwa nini yule hatukumbakisha wakati tulikuwa na mkataba naye? Hili viongozi wamechemsha. Ukikiangalia sasa hivi kikosi chetu cha Simba, huwezi kukaa ukamlaumu Juma Mgunda, ukakaa ukawalaumu pia watu wengine wowote. Wanaotakiwa kulaumu ni viongozi, ndio tuwalaumu. Kwa sababu unakaa leo unaangalia Simba ikoje, unaangalia kwa sasa hivi tunaona wachezaji wanaopambana pale katikati, unamuona kabisa Kanuti na Muzamilu Yasini, hao ndo Simba wana nani. Wakiwa hapo unaona mashabiki wote wanafurahi, wanajua pale katikati leo kinatimka kweli na wanapiga. Sasa labda nikuulizeni nyinyi viongozi, wanaweza kuwa wamefumba macho yao na hawataki kulisema hili. Je, Kanuti na Muzamilu wanaweza kucheza mechi 4 bila ya kumisi moja, aidha kwa kadi au kwa majeraha, kwa jinsi wanavyocheza? Akikosa kadi 3 za njano Basi atapata majeraha. Ni atamisi. Haya, unaangalia kule nje nani anakizi. Mwisho wa siku unataka kumuingiza Justin Mwakatalima dakika ya 5 Akpani. Kweli? Tukae tukamuingiza Mwakitalima Akpani, si unamuona na Mwakitalima sawa? Atakusaidia kweli katikati pale kiungo. Ila imeondoka bure. Huwezi kusajili mchezaji kama yule. Hatusaidii, ndo maana hapangwi. Mashabiki wanauliza yule tumemsajili, mbona hapangwi? Hayupo.
Lakini mlimlilia sana Mzaramo.
Na kila hapana, walomlilia wale mashabiki oya oya. Kiukweli wakati Simba tunaenda mbali, sisi hatukufikia tukasajili Mwakitalima. Hatukufikia huko. Yaani mimi labda nikukumbusheni, mnaweza kuwa mmesahau au labda ilikuwa zamani wakati Mo anasema kabisa mimi nataka Simba ikashindane na Zamalek au Al Ahly, nataka mimi niwe mwekezaji, nataka ikashindane kule. Baadhi ya watu walimpinga na wale walompinga tuliwatia makofi kwa sababu tuliona wanaurudisha mpira nyuma. Wapo wengi walipinga sana, lakini tukaenda mbele kweli tukaona. Baada ya kuwa tukamuona Mo anatia hela. Baada ya kuingia vile, mmeona misimu mingapi tunacheza kimataifa, tunafika mbali ambapo hatujawahi kufika, labda enzi hizo mpira ulikuwa bado. Tunaenda vile. Sasa tunajiuliza, Mo kataka tukashindane na Zamalek, Al Ahly. Simba imechukua pesa ya Embeti bilioni 26. Kweli tumeshindwa kutafuta wachezaji wanne wazuri au watano wa bilioni bilioni, tukachukua bilioni bilioni.
Si inatoka kwa mafungu Mzaramo, inatoka kwa mafungu.
Simba inawadhamini wengi, inawadhamini wengi. Hao wengine wote mpaka leo tunaitwa makolokolo, hao wengine hawamo. Sisi hatuwezi kwa mdhamini tukaambia tupe hii alafu nyingine tutachukua baadaye. Umeona? Kuna kitu akizo kama tunasema hiyo tunavia, basi Simba hatuna hela. Tu hatuna hela. Maana hivi tunavyosema kama inatoka mafungo, alafu hatuna, tunaonekana kabisa Simba haina hela. Haina hela vipi? Sisi tumekaa kocha wa makipa toka alivyoondoka hatukuwa na kocha wa makipa, ambayo kitu sehemu muhimu sana hiyo. Lakini fitness kocha hayupo. Tunashangaa kwa nini walimuondoa Ade Dhirane. Alikuwa na mahaba na kazi yake, alikuwa na mapenzi na Simba. Tunaona yuko huko kwa timu nyingine, lakini anaitakia kila laheri Simba. Alikuwa na mapenzi. Yule mtu ameondolewaje? Mtu ana waangalie wenzetu sasa hivi wanayo yule Bambucha, hawa Sambinigwa wanayo yule Bambucha. Mwangalie alivyokuwa na mapenzi na kazi yake, anavyofurahi. Unadhania wanaweza kumuondoa? Wale wenzetu sio watu wa mpira. Wametoka huko kwao kulima mbatata, wamevamia mpira, lakini hela wanayo. Leo hii unaona kila mechi zao zina shida, kila mechi zao. Mtu akiangalia tu anaona hii corrupt. Kila ukiangalia tu unaona wana shida, lakini wanapata matokeo. Ndio maana wakienda huko wanapata tabu. Wakienda huko wanapata tabu, lakini hapa unawaona wanataka. Sasa sisi tunakuwa leo hii unaona Simba, kila timu anayocheza na Simba unashangaa ameahidiwa hela. Sasa mbona zinazocheza na wale haiahidiwi? Wao wanavuruga mpira, sisi tunashindwaje? Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuna hela. Kama wao wanauharibu mpira ili wapate matokeo, na sisi tuharibu. Viongozi wetu wanashindwa nini? Yaani sisi toka amekufa Hans Poppe, kiukweli imekuwa janga la wanasimba. Hatuwaoni, wote wamevaa makoti. Viongozi wote wamevaa makoti. Hakuna linaloendelea, kwa sababu ukituambia hela ipo, haya tumemchukua sisi Mgunda, tumemleta tukamtangaza, bwana huyu tunayo templari, ameshikia. Wamefanya interview makocha tuliambiwa zaidi sijui ya 100. Sawa, katika 100 ukupata 10 ambao unawahitaji, ukachekecha, ukadondosha watano, ukachekecha wale watano. Sasa kama huyu alikuwa hayupo kwenye wale watano, kwa nini usichukue mmoja ukaweka? Tumekaa, ina maana kama Mgunda na wasiwasi, kama Mgunda angekuwa vibaya, wallahi angekuja Kibadeni. Kama Mgunda angekuwa vibaya, angekuja Kibadeni. Sasa tunataka tujue nani anayoificha hii hela isitoke ya usajili.
Hela ipi?
Hizi hela zetu tulizonazo za wadhamini na kila kitu kwa ajili ya kusajili, nani anaficha? Wamseme tujue. Leo hii umekaa unaangalia special team wa wenzetu, unawaona wanaondoka mikoani kabla timu haijakwenda, na wote wanalipwa vizuri kabisa. Mimi sidhani kama special team wetu wanaangaliwa hivi, yaani wanapotaka kusafiri, sidhani kama ina. Ndio maana kidogo si timu imeenda Singida, mimi nimeangalia juu pale VVIP, nimelia. Katika wajumbe tuliowachagua Ambayo wanatuwakilisha wanachama, sikumuona hata mmoja. Nimemuona Idi Kajuna na baadhi ya wengine wale ambayo waliokuwa hawapo kwenye ile ndo wapo kule. Sasa kama Hiyo mechi ya Singida tumekwenda, unaangalia kwenye benchi, basi mbona nyinyi hamtoki?
Hiyo mechi ya Singida bila shaka.
Sie mashabiki tunaenda. Inafikia hatua sisi huko tunaambiwa nyinyi mnavyohojiwa hivi.